Naam, mtazamaji, ni kauli za awali ambazo baadhi ya waliofika pale walizungumza. Hebu tusikize tena, baadaye tutafuatilia kinachoendelea ndani.
Jina langu ni Ndegwa Wahome. Mimi ndiye spika wa Nyandarua na pia ndio chairman, mwenyekiti wa mabunge ya Kenya. Na tumekuja hapa kwa mwaliko wa rais kwa sababu tulikuwa tumemwomba kwamba tungetaka kuzungumziana kabla hii ripoti ya BBI iendelee mbele, na akawa mzuri kwetu na akakubali kwamba tunaweza onana. Kwa hivyo tumekuwa hapa kutoka jana na kuna yale tumeongea vile tungetaka hii BBI report ikiendelea mbele, ile matakwa yetu kama MCAs tungetaka iwekwe kwa hiyo report.
Tuanze na fedha ambazo zitakazotengewa kwa mawadi, labda una yapi ya kusema?
Kuna ile Ward Development Fund, ile pesa itaenda kwa kila ward kwa nchi hii, na tunashukuru kwamba imeonekana ni muhimu kwamba pesa siwe zinaenda kwa ward. Ile kitu ambayo tukubaliana nayo ni ile kiwango ya pesa itaenda huko, kwa sababu amesema ni 5 kwa 100. Sisi tunasema iwe 30 kwa 100, na halafu iangaziwe kisheria kama vile CDF inafanya kazi, ndio tuweze kuendelea mbele na tupate kuinua uchumi wa watu wetu. Na tunasema kwamba bunge lipatiwe miezi 6 kupitisha hiyo sheria ya kufanya hiyo pesa iende mashinani. Na kama bunge haitafanya hivyo kwa miezi 6, kwamba mabunge yote 47 ya Kenya ipitishe mswada katika mabunge yao, sheria katika mabunge yao, ile itafanya hiyo pesa ya ward ianze kufanya kazi.
Ulipozungumza awali ulinena haswa kuhusiana na fedha ambazo zinazotengewa kaunti, labda uweze kufafanua zaidi.
Ile pesa inakuja kwa counties, the 35%, hiyo tunafurahia sana kwa sababu tumetoka kutoka 15% na tunaenda mpaka 35%. Tena ile ya muhimu katika hiyo ripoti ya BBI ni kwamba hizo 35% sitaangalia ripoti ya mwisho ya Auditor General. Hatutahitaji parliament ipitishe hiyo ripoti ya Auditor General ndio tuweze kupata hiyo pesa. Kwa hivyo kama sasa ripoti ya Auditor General ya 2018 2019 iko nje, na kwa hivyo kama mgao wa pesa ungekuwa unafanyika tungepatiwa kulingana na hiyo ripoti ya mwisho ya Auditor General. Parliament ile ripoti ya mwisho ya Auditor General alipitisha ni 2014 2015. Unaona kwamba ile pesa inakuja 15% ni ya pesa za 2014 2015 ambayo ni ya chini sana. Kwa hivyo hata hiyo tunaona ni ya muhimu sana kwa Kenya hii, na kwamba pesa mingi itaweza kuja huko mashinani. Tena kwa hiyo maneno ya pesa ni kwamba ile pesa ile itatolewa kutoka national government inagawanywa kati ya executive, governor na assembly, kwamba sasa sisi tumeruhusiwa kuwa na akaunti yetu, kwamba tutaweza kuangalia pesa yetu wenyewe kama mabunge na governor ako na pesa yake, na kwa hivyo sisi tutaweza.